Serikali imesema zaidi ya wanafunzi 70 wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha hawajulikani waliko kufuatia mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wanafunzi 17 huku zaidi ya 25 wakiuguza majeraha.
Kundi la wataalam wa uchunguzi wako shuleni humo wakichakura mabaki ya bweni la wanafunzi hao lililoteketea kubaini kiini cha moto huo.
Na vilevile amri ya kufanya kazi pamoja imetolewa. Haki itafanywa na lazima ili haki ifanywe tujue nini kilitendeka. Kwa hivyo team ama maafisa kutoka idara mbalimbali zinazohusika wako hapa, watafanya hiyo kazi na mwishowe tutajua kilichofanyika, na kama kuna mtu yeyote ako na hatia mkondo wa sheria utafuatwa. Na la mwisho ni kuhimiza wote ambao wameathiriwa wajisalimishe pia kwa mashauri, na hiyo kazi inaendelea hapa ikiongozwa na maafisa wa serikali kuu, maafisa wa serikali ya kaunti ya Nyeri na vilevile shirika la Msalaba Mwekundu. Niseme vilevile ya kwamba kama kuna kitu chochote kitakachohitajika, serikali itatoa.
By saying that Nyeri is mourning. This is a tragedy. It's tragic. And may I begin by passing my condolences on behalf of myself, my family, and the people of Nyeri for this tragic happening. It is really traumatizing, but then we'll take it in our stride. I must also appreciate President William Ruto, His Excellency, for his quick assessing of the situation and sending his team here.